Makamu mwenyekiti na msafara wako wote, najua muda ni mfupi, lakini nipeleke ujumbe moja mzito. Tulipo hapa sasa hivi, na naomba makamanda maaskari msikilize vizuri ili mkamrushie Samia. Taifa letu kwa zaidi ya miaka 4 sasa liko kwenye autopilot. Nina hakika wengi hilo neno hamlijui. Mnaonaga ndege huko angani, pilot akishapandisha ndege anaweka kwenye kitu kinaitwa autopilot, yaani yenyewe inategemea, hakuna usukani kama wa gari. Taifa letu tangu Samia ameingia liko kwenye autopilot. Wananchi ndio msingi wa mamlaka yetu. Kura ndio mamlaka yako wewe, inakupa mamlaka ya kuwa mwajiri. Unayemwajiri wewe kwa kura ni rais na serikali yake yote. Lakini Samia ameweka autopilot, mamlaka haitumiki tena. Natoa mfano mmoja tu. Watu wamepotea wengi, vijana wameuliwa. Utadhani Samia sio mwanamke mwenye tumbo la uzazi. Tena kwa kuwatukana, anawaambia yeye ni chura kiziwi. Makamanda, sikilizeni vizuri, chura kiziwi hawezi kuwa rais wa nchi. Hapa tulipo hatuna rais. Kwa wananchi tumesema hatuendi kwenye kura, hatutapiga kura kwa sababu tayari hakuna rais. Kwa hiyo tunataka mabadiliko ili tumpate rais ambaye hataweka autopilot, rais ambaye vijana wakipotea atatoka atoe kauli ya kutuliza wananchi, awatafute hao waliopotea. Rais ambaye watu wanauliwa na vyombo vyake anakaa kimya. Tunataka mamlaka ya wananchi yarudishwe. Ibara ya 8 ya katiba inatupa mamlaka hayo. Tunarudia, no reform. Wanaokubali no reform wanyoshe mkono. Asante sana maaskari, mmeona wala nyie tunawapenda nyie, mnajua hatuna shida na nyie. No reform. Asante sana. Brenda, uko wapi?
Asante sana Dr. Slaa. Ndugu zangu wa Kuria, mimi nimetoka Dar es Salaam, siogopi mvua, tusogeeni tafadhali. Makamu mwenyekiti ana hamu ya kuwaona mkiwa mbele yake. Karibuni, karibuni, endeleeni kusogea hapa mbele. Makamu mwenyekiti ana hamu ya kuonana na nyinyi ana kwa ana. Hatuogopi mvua, na tumetuma message kwa CCM kwamba tisha tisha, teka teka, kukamatwa, tumeona sasa basi, na tunakubaliana na hilo la Musoma, au sio ndugu zangu wa Musoma? Asanteni sana. Na sasa naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa na wakili wa Mahakama Kuu na mahakama ambazo zinafuatia, Mheshimiwa Deogratias Mahinyila, karibu sana Musoma.
DJ, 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 DJ. Tuliza shobo. We watu wa Musoma, nikiwauliza ngumi ziko wapi, naombeni mseme hizi hapa. Ziko wapi? Pale ziko wapi? Kule nyuma ziko wapi? Peoples! Peoples! Ya, kweli Waswahili wanasema wali wa kushiba huo unaonekana kwenye sahani. Musoma nimeuona. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Watu wa Musoma, kwa sababu ya muda na mimi naomba niseme mambo kadhaa. Kwa majina naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja, vijana wajanja kabisa wa Chadema tunaitwa.